Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu tena kwa wakati mwingine. Ninawapenda, tunawapenda wote mlioko mahali hapa katika familia hii ambao Bwana ameamua kulikitisha jina lake mahali hapa. Kama nilivyosema na ninaendelea kusema na nitaendelea kusema, Bwana anakwenda kunyanyua watu wakuu mahali hapa. Wewe ni miongoni mwa watu wakuu Mungu amewachagua ambao wanakwenda kunyanyuka mahali hapa. Andika kwenye diary yako na utanikumbusha siku moja katika watu wakuu wanakwenda kunyanyuka mahali hapa. Shuhuda za kutisha utazisikia mahali hapa. Mungu akionyesha ukuu wake na uwezo wake toka katika kundi lililoko mahali hapa. Bwana ni mwaminifu sana kwa ajili yako. Asante kwa kuwa wewe umeamua kuomba, na asante kwa kila hatua uliyochukua kwa ajili ya kujikabidhi mbele za Mungu na kuwa na kiu ya kujua kile ambacho Mungu anataka kusema. Amini, mahali hapa is a sound from heaven. Utasikia sauti Mungu akisema katika maisha yako. You will hear the sound. When you sleep, you will hear the sound. When you walk, you will hear the sound. Utaisikia sauti nyuma yako katika jina la Yesu. Utaisikia sauti Mungu akikusemesha, hii ni njia sahihi na hii si njia sahihi. Utaisikia mwanangu, utaisikia brother, utaisikia kwa jina la Yesu. I'm telling you, you will hear. My sister, you will hear. Utasikia sauti ya Mungu ikusemesha kitu kwa ajili ya maisha yako. This is a sure word, it's not guessing. We are sure with what we are saying. We did not believe carnal, planted, planned story. We have seen God doing things in our life. Tumemwona Mungu akifanya vitu na kuna shuhuda nyingi sana Mungu tumemwona akifanya. Utamsikia Bwana mahali hapa akisema na maisha yako. Wewe ni lango, na tumeanza kuomba katika lango hili la wewe kuzaliwa. Ni lango ambalo nataka uwe nalo serious, usiliache. Tunaendelea kuomba maombi, lakini siku yako hiyo moja ambayo ya siku yako ya kuzaliwa, make sure unaishughulikia vizuri. If you can do fast, don't stay with people who can waste your life, who can make you lose a lot of things. That day, make it special. Wakisherehekea siku ya birthday, wewe zingine zote jifungie mwenyewe, kaa sehemu ya utulivu. Pray that everything that God aimed to happen in your life, pray that those things they happen in your life. Vitu vyote Mungu alivyovipanga, alivyovikusudia vitokee katika maisha yako, hakikisha siku yako ya kuzaliwa unavishughulikia, unaomba. Piga mzigo mwanangu, piga mzigo mwanawane, hakikisha kama kinatokea kile ambacho unataka kuomba, make it serious. So hii ni lango ambalo nimekuonesha. Kama hujawahi lisikia toka umezaliwa au ulishawahi lisikia, mimi nakwambia usiache hii. Zuia waovu wasipite katika hilo lango, zuia watu wabaya wasichezee lango hilo. Hakikisha uko serious katika hilo eneo. Kwa hiyo nimekushauri sana, omba, pray and pray and pray. And we have prayed. And today we want to pray for 3 minutes with you. I want to declare, we want to declare blessing to you kwa ajili ya wewe ulioomba na wewe ulioko mahali hapa. Mungu akupe nafasi tena ya kuweza kuomba kwa siku nyingine ya kesho. Lakini tunavyo wind up, I want to pray. We want to pray with you. And this simple audio, it will reach to you powerful. The Holy Spirit is there with you, and we are praying in the name of Jesus. In the name of Jesus, we are praying. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every demonic spirit that was responsible to steal something in your hand, every demonic spirit, kila roho za kipepo, kila agenti wa kipepo waliopewa kuwa responsible siku ulipozaliwa na kuiba vitu vya kwako mikononi mwako, ninapiga mikono yao kwa jina la Yesu. Tunarejesha vile ambavyo walikuwa wamepiga kwenye mikono yako, tunavirejesha kwako siku ya leo katika jina la Yesu. Biblia inasema tena, hapana asemaye okoa, wala hapana asemaye rudisha. Mtu wa kusema rudisha amepatikana. Mtu wa kusema okoa amepatikana. Mtu wa kuokoa akapatikana. Tunasimama katika madhabahu ya Bwana na kwa neno la Kristo ninarejesha kila ambacho Mungu alikupatia mikononi mwako katika siku yako ya kuzaliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwenda mpaka siku uliyozaliwa, tunarejesha kila ambacho Mungu aliweka kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaviamuru virejee mikononi mwako. Ndipo Biblia inaposema kwamba kila kazi ya mikono yako itafanikiwa. Kila ambacho Bwana aliachilia kwenye mikono yako na aliachilia utakapogusa pafanikiwe. Na alikuja adui ili kuiba, kuharibu na kuangamiza. Akafanikiwa kuiba, akafanikiwa kuua. Leo vilivyokufa vinarejea na vinakuwa na uhai katika mikono yako, katika hatima yako, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, I decree and I declare in the name of Jesus, ninampiga katika jina la Yesu yule kuhani wa kipepo aliyesimama kwenye madhabahu ya familia yenu, madhabahu ya kijiji chenu, madhabahu ya ukoo, ili kusudi kwamba wewe uwe kama mbuzi wa kafara uliyeko mjini unayetangatanga. Wewe sio mbuzi wa Azazeli katika jina la Yesu. Kila waliokugeuza kuwa mbuzi wa Azazeli, mtu asiye na uelekeo, atangae tangae mjini, asiyejua anakoenda wala anakotoka, kwa jina la Yesu yeye anageuka kuwa mbuzi wa Azazeli. Bali wewe ni kuhani wa Mungu aliye hai, wewe ni mtoto wa Bwana, wewe ni kuhani wa kifalme, wewe ni mzao mteule, wewe ni kuhani wa kifalme, unamiliki na kutawala pamoja na Bwana. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, katika madhabahu hii ya Bwana alipoamua kuliketisha jina lake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maisha yako yanarejea yale Bwana aliyokusudia yawe, ndiyo yanakwenda kuwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaita kila hatima ya maisha yako, tunai rearrange kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, we restore your time. We restore your time. We restore your time in the name of Jesus. Kwa kuja kwako mahali hapa, nguvu za giza zinakuachilia. Kwa kuja mahali hapa, nguvu za giza zinakuachilia kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu unawekwa huru. Ninang'oa kila madhabahu zilizokuwa zimepandikizwa kwa ajili ya kuweka chini. Unanyanyuka katika jina la Yesu. Unanyanyuka katika jina la Yesu. Kila Bwana alichokusudia kiwe juu kinakuwa juu, hakitakuwa mkia katika jina la Yesu. Unanyanyuka katika jina la Yesu. Siku yako uliozaliwa umebarikiwa. Ilibeba hatima ya maisha yako, ilibeba package ya wewe ni nani. Nasi tumeomba katika jina la Yesu, imekuwa katika maisha yako. In the mighty name of Jesus, you will never be the same. You will never be the same. You are a blessed chosen generation. People will admire you in the name of Jesus. People will admire you in the name of Jesus. Wale waliosema wewe wa nini watakutafuta kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu watakutafuta kwa jina la Yesu. Wataiona nuru yako, watatamani kuilinganisha. Itakuwa kama vile Farao aliposema kwamba ni nani anaweza kutafsiri ndoto yangu? Akapatikana Yusufu akatafsiri ndoto, na alipokwisha kutafsiri ndoto wakasema mumtafute mtu ambaye anaweza kusimamia mambo haya ya kitaifa, mambo haya yahusuyo riziki ya nchi, yahusuyo riziki ya taasisi, kwa jina la Yesu. Lakini Farao akasema tupate wapi mtu mwenye hekima kama huyu katika jina la Yesu? Ikiwa katika nchi nzima ya Misri hakupatikana mtu machoni pa Farao, ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. You are not competing with anyone. You are out of the race. You are a winner already in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, you are not in racing because you are already a winner in the name of Jesus. Watakuona wafalme, watasema tupate wapi mtu kama huyu? Kwa jina la Yesu. I prophesy to you in the name of Jesus. With my eyes closed, my eyes open, your life is changing. Is changing in the name of Jesus. You are a star that is shining brighter, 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 brighter in the name of Jesus.
You are blessed in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. Celebrate because the pain that you have gone through, the pain that you went through, the Bible says, darkness, crying, kulia kwako yaweza kuwa ni usiku, but joy, joy, joy is coming in the morning. Kaya masoto ratoshka ita palanosh. Your joy is coming in the morning. In the name of Jesus, celebrate. Your joy is coming. God bless you and you will enjoy. I love you. Ninawapenda wote na Mungu akubariki sana. There is a mantle that is falling in the name of Jesus. Mantle are falling. Mantle are falling in your head in the name of Jesus. I see mantle falling in someone's head in the name of Jesus. Mantle are falling in the name of Jesus. There are answers that are falling. There are answers that are coming to you. The prayer that you have prayed for a long period of time, God is giving you answer in the name of Jesus. You are blessed. God bless you and see you tomorrow. Takuona kesho. Mungu akubariki sana. Keep on listening to these audios, are very important na zitakusaidia sana. Tukutane katika somo la kesho. Na Mungu akubariki sana. Endelea kuomba. Kuna ushindi unakuja. Joy is coming to you in the morning. Amen.